Mtazamaji, siku moja tu baada ya magavana wa eneo la Pwani kujadili mustakabali wa eneo hilo kiuchumi na kisiasa, hisia mseto zimeendelea kuhusiana na azimio la eneo hilo kuwa na usemi kupitia chama cha kisiasa cha eneo hili. Baadhi ya wakazi wa eneo hilo wamepongeza msimamo wa kuwa na chama cha kisiasa, huku baadhi wakisema bado ni mapema kusifia safari hiyo. Kesi Simiyu anaarifu zaidi.
Siku moja tu baada ya magavana wanne kutoka Pwani kuwa na mkutano wa faragha katika kaunti ya Taita Taveta katika utayari wa kuwa na chama kipya ambacho kitaweza kuwawezesha ifikiapo mwaka wa 2022 kuwa na usemi mkubwa haswa katika siasa za nchini. Hata hivyo, magavana hao wakiwemo Ali Hassan Joho, Amason Kingi, Godhana Dhadho pamoja na Granton Samboja wameweka wazi kuwa jumuiya hiyo italeta uwiano mzuri kati ya wapwani, huku swala hilo likizidi kuibua hisia mseto kati ya wakazi katika eneo hili.
Sipingi wazo hilo la kuleta magavana pamoja. Langu ni kwamba kama ingekuwa vyema zaidi, angejaribu sana kusuluhisha mgogoro uliopo baina ya kaunti na wauguzi wa afya, maana huo umoja wa pwani hautatuhusu sana vile kama hajasuluhisha mgogoro wa afya. Maana sasa kuna mwananchi ambaye anatatizika, hawezi mudu gharama ya hospitali za kibinafsi, anatatizika pale nyumbani, anasumbuka, na gavana tu ako anaangalia swala la kuleta wapwani pamoja. Je, kama ameshindwa na kutatua swala hilo la afya, anaweza kuleta wapwani pamoja? Jana nashangaa amewekwa mwenyekiti wa kuleta wapwani pamoja. Kweli anawezana hilo na hilo kama ameshindwa kugharamikia kaunti? Lingine, kama kweli ingekuwa ni kitu ya ukweli ama ni kitu ambayo ina uzito zaidi, tungeona wabunge wakiwa pamoja, masenators wakiwa pamoja, hata ma women rep, lakini tumeona tu magavana peke yake.
Licha ya wengi kupigia upatu kuwa na chama kimoja kutoka eneo la Pwani, wanasema baadhi ya viongozi hawajaweza kuhusishwa katika mkutano huo, hivyo wakisisitiza kuwa kuna haja ya kuwa na umoja na pia kuweza kuhusisha viongozi wote kutoka Pwani.
Tunahitaji sisi wenyewe kama wapwani tushikane, tuwe kitu kimoja na tuwe na usemi mmoja. Tusiwe mtu wengine wako katika mrengo hii, wengine wako katika mrengo hii. Tujaribu kuwa kitu kimoja, ndio sisi kama wapwani tunaweza tukasikika huko katika serikali kuu ama tukasikika hata katika jumuiya zingine.
Kama Wakenya na vijana hatuwezi kubali, hatuwezi kutapeliwa kisiasa kwa minajili ya watu wanasema wanaongoza pwani na kumbe si pwani, wanataka kujitafutia vyeo vya kuonyesha wao ni watetezi. Lakini yale yaliendelea jana, kwangu mimi, wale magavana watatu ni wagavana wameserve their two terms, ni outgoing governors. Huyu mmoja amebaki, haijulikani kama atarudi tena. Sasa hawa wanaenda nyumbani. Kama kweli wangekuwa wanataka umoja wa pwani, wangekuwa walianza hata huko 2018, lakini saizi wakati wana exit sasa ndo wanaweza onyesha ati wananchi ati wanaweza kuja pamoja, ati wanaweza unganisha wapwani. Hii ni uongo na ni utapeli.
Kwa sasa baadhi ya wakazi wanazidi kusisitiza kuwa iwapo viongozi wengine kutoka Pwani hawatahusishwa, basi jumuiya hiyo haitakuwa manufaa kwa Pwani. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Taita Taveta, mimi ni Keith Simiyu.